Wapendwa watazamaji, katika kipindi cha leo tutajifunza namna ya kuandika wimbo kwenye Capella 7. Tunachokifanya sasa, una double click kwenye Capella 7, inafunguka kama hivi inavyoonekana. Baada ya hapo, unaenda kwenye faili, una kliki, unakuja kwenye new, unaenda kwenye, unatembeza kasa humu hapa, unakuja kwenye score wizard, una kliki pale. Baada ya hapo inatokea message hii kama unavyoiona, naenda next. Unakuja hapa kuna keyboard instrument, kuna singing, kuna woodwind instruments, kuna brass instruments, kuna string instruments, kuna plucked instruments, lakini sisi tutatumia kwa leo tutatumia hii keyboard instruments. Una double click tuone inatokea kuna hizi nyingi piano, kwa sisi tunatumia hii piano. Una double click pale, ukisha double click inatokea hapa kama inavyoonekana, alafu unaipa unaenda click kwenye next, unaenda tena next, unaenda tena next. Baada ya hapo inakuja eneo hili, unachagua aina ya ufunguo unaotaka. Kwa mfano sisi tunaweka ufunguo wa F, tuna kliki pale kwenye F, inakuja. Baada ya hapo unaenda next, alafu hapa unachagua alama ya wakati, time signature. Tunachagua time signature yetu, tunaweka 3 4, yani 3 ya 4, unaweka pale 3 ya 4. Baada ya hapo una finish, inakuja inatokea hapa kama tunavyoiona hapa. Unakuwa umeweka staff zote mbili, yani yenye G clef na F clef. Baada ya hapo tunaanza kuandika wimbo wetu. Noti zetu tunazotumia kwenye keyboard ni zile zile ambazo tunazisoma darasani. Ni tunaanza na C, D, E, F, G. Baada ya hapo tunaenda A, B, C, yani kutoka C mpaka C. Kwenye keyboard tunabonyeza hivi hivyo. Kwa mfano tuna C. C, ukiandika C unaiona pale ile C inaonekana iko juu, lakini ni C ya aina gani? Noti ya aina gani? Ni noti ya robo noti. Sasa ukitaka C ya chini, ile C ya kati, kwenye unachukua kasa yako unaenda hapa kwenye hivi viboksi vipo hapa, unashusha hapa. Ukishusha hapa, utakapoandika C yako itakuwa C ya chini hiyo hapo kama unavyoiona. Kwa hiyo baada ya hapo utaenda C, unaenda D, unaenda E, tunaenda F, naenda G, naenda A, unaenda B. Ukitaka uandike C ya juu lazima urudi tena kwenye hiki kiboksi hiki hapa, una kliki pale, alafu unaandika C, inaandika ile C ya pale juu. Hapo unakuwa umeandika noti zako kama ni ngazi kutoka C mpaka C ya juu. Na ukitaka noti hizi zote ziwe kama ndo sauti ya kwanza, unachokifanya tunakuja kwenye, tunaenda kwenye insert, halafu unashuka hapa kwenye message unayoiona, unaenda pale kwenye insert voice. Hapa pana neno limeandikwa voice, una kliki pale, inatokea message hii hapa. Sasa noti zetu tumeandika noti za aina moja tu, sauti moja. Ukitaka ziwe sauti mbili, manake hizi zilizopo hapa ziwe za sauti ya kwanza alafu nyingine za sauti ya mbili. Sauti ya pili. Unachokifanya unaenda unaweka tiki kwenye, unakliki kwenye below the active voice. Ukikliki pale itatokea sauti iko chini ya low, unaenda kukliki kwenye okay. Ukikliki kwenye okay, zile noti zinaonekana ziko ndani kama zimejificha, manake zile noti zitakuwa sauti ya kwanza, alafu utakazoandika sasa zitakuwa sauti ya pili. Kwa mfano tunaandika tena C ile pale ya juu, lakini sisi tunaitaka sauti ya chini. Unafuta ile, unarudi kasa pale, unaandika C pale tunavyoiona, unaandika tena C, tunaandika D, alafu tunaandika E, tunaandika F, tunaandika G, tunaandika A, tunaandika B, alafu tumeishia hapo. Kwa hiyo ukiangalia hizi zinakuwa, ukiweka kasa juu inaonekana sauti ya kwanza, ukileta kasa chini inaonekana sauti ya pili, kama tunavyoona hapa. Kwa hiyo hata ukizipiga zitasikika sauti mbili. Hiyo ni mfano, japokuwa hapo sauti zinazosikika sio nzuri, lakini ni mfano tu. Unafanya hivyo hivyo hata kwa sauti za chini. Ukitaka kuandika basi unaenda insert voice, una set voice, basi unaendelea unaweka below active voice, unaipa okay. Hapa kutakuwa na sauti mbili. Unaandika sauti zako pale. Ukiangalia pale iko chini sana, unachotakiwa kukifanya unaleta kasa, una kliki hapa, unaandika C yako pale, naiona iko vile. Na ukitaka iwe ya juu zaidi, kwa maana ya kama sauti ya tatu, unaleta pale, unaandika C pale, alafu unaandika D, tena inazidi kupanda juu. Ukitaka kushuka chini, basi unarudi hapa, unaandika C, D iko pale, E hivyo hivyo inapanda kwenda juu. Ndivyo inavyokuwa. Na ukitaka sauti ya nne nayo unaandika kwa mtindo huo huo, hiyo hapo. Utaona mihimili yake inageuka. Ya sauti ya tatu na ya kwanza na ya tatu inatazama juu, na sauti ya pili na ya nne inatazama chini, mihimili yake. Hapo utakuwa umepanga sauti nne. Sasa hizi noti zote ni noti za robo noti. Ukitaka kupata nusu noti, kuna alama hizi hapa tunaziona hapa hizi. Hizi ni alama zote thamani ya hizo noti. Lakini pia kama ukutumia hapo utaona pana shida, unaweza ukatumia keyboard yako. Kwenye keyboard ukibonyeza namba 4 inasimama badala ya robo noti. Ukibonyeza namba 2 inasimama badala ya nusu noti. Ukibonyeza namba 1 inasimama badala ya noti nzima. Na ukibonyeza kinane, yani namba 8, inasimama badala ya kinane. Na ukibonyeza namba 6 inasimama badala ya noti ya nusu kinane au bendera mbili. Na ukibonyeza namba 3 unapata thamani ya robo kinane, ni bendera tatu. Na ukibonyeza 9 unapata bendera 4 hii hapa. Na ukifanya hivyo, ukiandika utaona zinatokea. Kwa mfano B naiona hiyo, halafu Tatu, alafu na bendera mbili, alafu na kinane bendera moja, hicho hapo, alafu nne ni robo noti, alafu nusu noti mbili, alafu moja ni noti nzima yapo. Vivyo hivyo kwenye kupata vinyamazo, yani mapumziko, unabonyeza thamani ya noti alafu unaweka alama ya space bar kwenye kompyuta yako. Space bar ni batani kubwa kuliko zote. Kwa mfano hapa tumeweka thamani ya noti, hapa ni noti nzima. Ukibonyeza space bar inaonekana kinyamazo cha mtindo huo, na ukiweka hapa kasa ya nusu noti, ukibonyeza itaonekana kinyamazo cha mtindo huo. Alafu ukiweka nne ambayo ni robo noti hii hapa, ukiweka alama kinyamazo kinatokea hapa kama hivi tunavyokiona. Ukibonyeza kinane vile vile hiki hapa kama tunavyokiona, ukiweka kinyamazo kitaonekana kinyamazo cha kinane. Ukija tena hapa kwenye hii bendera mbili, ukiweka pale, ukiweka kinyamazo utakiona kinatokea pale. Unakuja tena hapa kwenye bendera tatu, ukiweka kinyamazo unakiona pale. Ukija tena hapa kwenye bendera nne, ukiweka kinyamazo kitaonekana pale. Kwa leo naomba tuishie hapo mpaka kipindi kijacho. Karibuni, usisahau kusubscribe chaneli hii ili upate taarifa zote mpya tunazowaletea. Asanteni.